Polisi jamii kimsingi ni ushirikiano baina ya polisi na jamii katika kuondoa kero, hususan changamoto za uhalifu nchini. Tulikwenda sasa katika kupata miradi mbalimbali ya polisi jamii, lakini mradi uliotukusanya mahali hapa siku hii ya leo ni mradi wa wakaguzi na polisi kata katika kuzuia uhalifu. Katika hili pia hata ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi CCM nao pia imetamka bayana kwamba kupitia katika sura ya 5 ibara ya 104 kipengele che, ukisoma pale inaeleza kwamba kutakuwa na askari wa kata ambaye yeye atakwenda kufanya kazi na watendaji wa kata, viongozi wa mitaa, vitongoji pamoja na vijiji kwa ajili ya kushughulikia masuala ya uhalifu ama changamoto za uhalifu katika maeneo ya kata. Kwa maana hiyo tulipeleka huduma karibu zaidi na wananchi. Niseme kwa ufupi, mafunzo haya yalizinduliwa rasmi na kamishna wa polisi afande wetu Faustin Shilogile ambaye ni kamishna wa kamisheni ya polisi jamii nchini siku ya tarehe 24 mwezi huu wa 7 2003 mkoani Lindi. Ndipo pale pia aliasisi kauli mbiu yetu ya sasa tunayotumia kwamba polisi jamii kwa usalama na maendeleo yetu. Afande Shilogile baada ya kuzindua, utakuwa sasa ni mwendelezo, watapita katika mikoa 16 ya Tanzania ili kuweza kutoa mafunzo haya kwa lengo la kuwajengea uwezo watendaji katika kata zetu. La mafunzo haya ni kuwajengea uwezo maafisa wa polisi jamii nchini, wa mikoa, wilaya, wakaguzi kata, askari wa kata, viongozi wa serikali za mitaa kama watendaji kata, wenye viti wa mitaa, vitongoji na vijiji, viongozi wa dini kama mnavyoona hapa leo, mashehe wako, mchungaji wako. Lakini vile vile tukaenda mbali zaidi, elimu hii itatolewa pia kwa viongozi wa kimila, wazee maarufu, hali kadhalika kwa wananchi wote. Tutakuwa na mwendelezo wa kufanya vikao na mikutano hii ya polisi jamii. Lengo lake ni kuwawezesha au kuwezesha makundi haya ambayo ni muhimu zaidi katika mustakabali wa usalama wa nchi yetu kuweza kupata elimu ya polisi jamii ili iweze kuwasaidia katika majukumu yao ya kuhakikisha kwamba usalama unatamalaki katika maeneo yetu. Moja ya maeneo ambayo watajikita zaidi katika kutoa elimu ni ukatili na unyanyasaji wa kijinsia na watoto. Hili tunakoelekea linaweza likawa ni janga katika nchi yetu. Makosa makubwa yanatokea ya ukatili kama mauaji, makosa ya ulawiti, makosa ya ubakaji. Tunataka sasa hii elimu itolewe, tuone namna gani tunaweza tukajihadhari na matukio kama hayo.
Tutapata kujifunza kuhusu masuala mazima ya kuelewa falsafa polisi jamii na ushiriki wa wananchi katika masuala ya ulinzi na usalama, lakini pia masomo ya uzalendo ambayo yataweza kuondoa itikadi za msimamo mkali, lakini pia ukatili wa kijinsia ambao unatokea majumbani. Tutazungumza mengi kuhusu kuijenga jamii kimalezi, na hapa tunawaandaa polisi kata kuwa walimu kwenye jamii.
Kwa upande wa manispaa, sisi kwanza tumewapokea, tunao katika kata zetu, na kwa mwaka huu katika mipango ile jumuishi ambayo tunaanza kuiandaa kuanzia mwezi wa 10 ya maendeleo, kwa kuwa wao ni moja viongozi wetu kwenye tunashirikiana nao kwenye Ward C, tutaanza kutatua changamoto zao ndogo ndogo ambazo zipo katika maeneo. Moja katika kuhakikisha kwamba wanakuwa na ofisi. Kwa hiyo pale tunavyojenga ofisi za kata, tutahakikisha kwamba vile vile tunajenga ofisi za hawa maafisa wetu ambao wako kule wakisaidia swala la ulinzi na usalama.
Yanatujengea uzoefu na uwezo wa kuendelea kufanya kazi vizuri na polisi na wananchi katika kata zetu.
Haya mafunzo ya uwezeshaji wa polisi jamii yanaenda kutusaidia sisi kama wakaguzi ambao ni watekelezaji wa mradi huu Katika kusaidiana na wananchi ili kuweza kutatua matendo ya kiuhalifu, lakini pia na kubaini wahalifu wenyewe. Kwa ujumla, jamii yetu imekuwa na mambo mengi ambayo yanakuwa yanahatarisha amani, lakini kwa kusogeza karibu vyombo vya ulinzi na usalama hususan jeshi la polisi itaenda kusaidia kupunguza uhalifu, lakini pia itaenda kusaidia kupunguza migogoro ambayo mara nyingi inakuwa ni chanzo cha vitendo vya kiuhalifu na ukatili katika jamii zetu.